Equal to every citizen of the Republic of Kenya. Tumeelewana jameni? Na ndio sababu hiyo leo mimi nimefika hapa Garissa. Ile passport office ilikuwa hapa ambayo ilikuwa imefungwa na ilikuwa imefungwa kwa vizuizi ndogo ndogo. Mimi naenda kufungua hiyo passport office leo. Hakuna haja tena ya kwenda kutafuta passport Nairobi. Sasa mtakuwa na mnapata passport yenu hapa Garissa. Wale mnataka kwenda haji ama hiji, si namna hiyo? Wale mnataka kwenda hiji, haji, sasa mnaenda haji kwenda kuhiji ama wale mnaenda haji, sasa mambo yenu ya passport mtapata hapa, na nimemwambia watu wa immigration ili tusiwe na msongamano ya watu wanaenda kwa maombi. Nimewaambia watoe green channel ya wale watu wanaenda haji, wasisumbuliwe kwa ma airport, kwa sababu wanaenda kuombea hata na nchi yetu na wanaenda kutuombea sisi zote. Tumekubaliana jameni? Leo vile vile nimefika hii Garissa kwa sababu hii Garissa ndio kaunti yenye iko na ng'ombe nyingi sana Kenya. Kenya hii has the third largest herd of livestock in Africa, na kaunti ambayo inaongozwa ni Turkana ikifuatwa na hii ya Garissa. Tunaelewana? Na pale mbeleni tumekuwa tukiweka pesa ya serikali kwa chai, tunaweka kwa kahawa, tunaweka kwa mahindi, tunaweka kwa sukari. Nimesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa ng'ombe na mifugo yetu vile vile, na ndio sababu hiyo nimesema ile pesa mmekuwa mkitumia kwa chanjo ya ng'ombe, sasa serikali ya Kenya itawalipia. Nyinyi mnanielewa? Na ndio tumeanza hapa leo, na mimi nashukuru gavana wa hapa na viongozi wa hapa. Ng'ombe almost 20% ya ng'ombe imechanjwa, kwa sababu kama tunataka kuendesha kilimo ama biashara ya ufugaji, kama tunataka nyama yetu iwe na bei ya sawasawa na maziwa yetu iuzwe katika soko ya Kenya, ya region na ya kimataifa, lazima tuwe a disease free country. Kama tuko na magonjwa kwa ng'ombe zetu, kama tuko na magonjwa kwa mbuzi zetu, tutakuwa wenyewe tuna undermine ile market ambayo tungepata ya mifugo yetu, market ya Kenya, market ya East Africa, market ya Africa na market ya kitaifa, ya kimataifa. Mi nataka niwaulize nyinyi watu wa Garissa, si mnajua tunauza chai ng'ambo? Si mnajua tunauza kahawa ng'ambo? Si mnajua tunauza mambo hiyo ingine ng'ambo? Hata maua pamoja na mboga tunauza ng'ambo. Tukiuza nyama ng'ambo iko makosa? Tukiuza maziwa ng'ambo iko makosa? Sasa watu wanatuletea Kiingereza kidogo kidogo, si ndio? Na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD, si mimi naelewa nini inaendelea Kenya? Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani? Ama namna gani jameni? Sasa wewe mtu mfugaji, wacha nikuulize. Wewe mfugaji,